Bunge mahali imefika, hatufai tupige siasa ya ukabila sana. Ukabila ndio ilichangia 2007 hii nchi ikaingia mahali pabaya. And Mr. Speaker, mimi nataka nikumbushe Kenya ya kwamba Ruto na Moi, wakati Moi alikuwa president, wakina Martin Shikuku ndio walikufa. Martin Shikuku.
Martin Shikuku amekufa juzi.
Nani wakina kule nyumbani. Wakati wa Moi, Mr. Speaker, wakati wa Moi Masinde Muliro alikufa. Nimeconfuse kidogo. Na Mr. Speaker, historia inajirudia. Wakati Moi amekuwa president, watu wengi wamekufa. Wakina Tom Mboya hapa.
Order, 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 order. Order, order.
Tom Mboya amekufa 1969 wakati wa Kenyatta.
Order, order, order. Order, order. Order, order, order bwana. Time ya Moi. Order, order, order. Masinde Muliro ndiye alikufa. Ouko.
Achieng' Oneko, Achieng' Oneko.
Robert Ouko.
Otieno Neko.
Achieng' Oneko amekufa juzi bwana.
Ah.
Na Tony Ndilingi, na Tony Ndilingi.
Asante, asante Mr. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Lakini tunajua wakati wa Moi, kando na hao watu umenemu hao majina kubwa kubwa, Moi alifanya vitu mbaya katika nchi yetu ya Kenya. Ruto amechukua the same same ile historia yenye Moi alifanya. Sasa hii tuko na Reki Masai ako kwa kaburini. Tuko na wasichana hapa walikuwa kwa reo wana matiti, sehemu nyeti zimepotea. Baby Pendo ilikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Ojwang ndio huyo amepiga ukuta, kichwa kwa ukuta akaenda. And Mr. Speaker, sisi kama vijana ni kama kuna vijana wengine wanakunywanga bangi mingi ndio wakuje kwa hii bunge. Mtu mwenye ako normal kwa akili yake timamu, kwa akili ambaye ameenda shule.
Order, order.
Don't ask a question.
Nuru, endelea.
Kutoa time. Sawa, Nuru endelea.
Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga niko na sababu zangu za kusema one term. Na hapo ndio niko na katiba inaniruhusu. Wengine wakuwe kwa serikali, mimi nikuwe upinzani. And Mr. Speaker, hii government ya Ruto, wakati Ruto ameingia ndani, ndio tumepata vijana wengi wamekufa. Wengi sana. And Mr. Speaker, mimi nashindwa. Saa zingine watu wetu wa Nyanza mlipewa akili ya masomo lakini ya kufikiria mkakosa. Hiyo mimi nitaongea without, niko na confidence.
Oria.
Kuna swali?
And Mr. Speaker,
Swali, nani ako swali?
Mr.
Oria, kuna swali?
Speaker, huyu William Samoei Ruto mmoja, wakati wa maandamano ya Raila Odinga pale Kondele, ndio maaskari walitumwa wakapiga vijana marisasi wakalalisha kwa barabara, alafu IG Koome akasema Raila ameenda mochari, ametoa maiti, amelalisha kwa barabara. Nyamazeni, nyamazeni.
Order, order, order.
Kwani Gachagua
Kama mko na evidence ni Gachagua, endeni kotini.
nani alikuwa mkubwa wa Gachagua?
Endeni kotini. Mr. Speaker, mtu akisema ati ni Gachagua alifanya hiyo kitu, mimi nashindwa kati ya Gachagua na Ruto nani alikuwa mdozo wa mwingine. Hiyo mimi ndio nauliza. Kati ya Gachagua na William Samoei Ruto ni nani alikuwa anaambia mwingine fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi? Ruto ndiye alikuwa kwa power na Ruto ndio saa yako kwa power na ndiye alikuwa anaambia Gachagua. Mimi napenda sana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi. Ingekuwa wakati wa Raila Odinga tulienda kuapisha Raila Odinga pale Kasarani, Uhuru Park. Ingekuwa hiyo wakati ndio Ruto ako president, wallahi vijana milioni 1 wangelala. Lakini Uhuru alichukua ndege akaenda Ethiopia. Akawacha Ruto without kumwambia condition yoyote. Tukaenda tukaapisha baba, mimi nikarudi Soweto, Raila akaenda Karen. Ruto tu mmoja ni muoga. Gachagua kutoka tu huwezi kukuja hapa. Amepanga magunzi barabara mzima. Hadi Mr. Speaker, Hapo mimi sitaongea sana. Nitatoka hapa niongee mambo ya corruption. Mr. Speaker, mtu asikudanganye. Mimi naongea nikiwa na mia kwa mia, niko na evidence. Mimi mtu asikudanganye ati Ruto anaweza kabiliana na corruption hii Kenya. Kama kuna mtu mwizi number 1 hii Kenya ni William Samoei Ruto. Arori na Kimwarer 700 billion Ruto alikula na akasema hiyo ni pesa ya chai kwa nyumba yake.
Ilikuwa 7, ilikuwa 7 billion.
700 billion.
Ilikuwa 7 billion. 7 billion. Nuru.
Mr. Speaker,
7 billion. We, Oria, wacha Nuru aongee.
wewe nyamaza.
Order, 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 order.
Wacha Nuru aongee.
Wewe nyamaza. And Mr. Speaker, tukiendelea na mambo ya corruption, mtu mwenye anaweza maliza corruption katika nchi yetu ya Kenya ni mmoja peke yake, ni walimzuia kuwa president, Raila
Nuru anajua bilioni.
Raila.
Odinga peke yake. Wakati Uhuru Kenyatta, wakati Ruto alikuwa minister wa agriculture, Ruto alikula mahindi, Raila Amolo Odinga akamfuta kazi, Kibaki akamrudisha kazi.
Agriculture.
Hauwezi niambia Captain Gwiji mwenye amefundisha wabunge na ma MCA kuiba na magavana kuiba, ati leo hii ndio anasimama kwa media kuelekea wabunge. Mimi nataka niambie wabunge, nataka nieleze wabunge, hii mchezo Ruto ameanza kucheza na nyinyi, anawaweka hatari kati yenu na wananchi.
Kabisa MCA.
Hiyo ndio kitu anajaribu kumaanisha ya kwamba ile finance bill yenye mimi nalipa saa hii nasikia uchungu hiyo tax. Mbunge ndiye Ruto amempea pesa ili mbunge anifinye. Na 2027 mbunge yoyote, Mr. Speaker, ene mbunge yoyote ambaye atakuja na chama iko na nembo, wacha nembo, picha ya Ruto, hiyo ndio tiketi ya kukupeleka nyumbani.
Wanarudi nyumbani. Wote. Wote.
Tukipata kala yoyote ya yellow kwa chama yako, tunajua hiyo chama ni chama mbaya na wewe ustahili kukuwa mbunge. Mr. Speaker,
Nyumbani. Chama ni green.
pe nafasi mimi niongee, utakuja uongee yako.
MCA ongea, hakuna mtu anakuhusia uoga.
Wewe kuja uongee ukweli yako.
Nuru, maliza bwana.
Mr. Speaker, sitalala hapa, nitaenda kwangu. Mr. Speaker, wewe ndio unalalanga kwangu.
We bwana, sifanye Nuru aongee.
Nuru ongea, achana na hao mashetani.
Mimi mtu nikikuja mbaya ndakuja mbaya. Mr. Speaker, nataka niambie Ruto, wewe umesema ya kwamba wabunge ndio wamechangia uchumi kuharibika. Na Ruto, wewe ndio umechangia wabunge kujua ndio wapitishe mswada yoyote, lazima wapewe kitu wakule, walambe ndio wapitishe. Wewe beba msalaba yako peke yake. Mr. Speaker, hii bunge yetu ya National Assembly inaongozwa na huyu mtu mwenye bibi alipiga makofi kutoka kule Bungoma, Mr. Wetangula. Nataka niambie huyu mteso Wetangula, huyu Wetangula, kulingana na sheria yetu ya Kenya, spika hafai kuongea siasa mahali popote. Spika na CS unasema uongo na umesoma wewe ni form 4 na mimi ni class 8 na kushinda kwa law. Mr. Speaker, kulingana na sheria yetu ya Kenya, mtu yoyote ambaye amesimamia idara ya CS, mtu yoyote ambaye ako kwa CS, ministry yoyote ya CS, siasa wabunge ninafaa wapige na magavana na MCA. Mtu kama Duale afai kupiga siasa. Mtu kama Wetangula afai kuongea siasa. Mtu yoyote ambaye ako kwa ministry ya CS hawezi ongea mambo ya siasa. Na Mr. Speaker, tumeona Wetangula. Tumeona Wetangula anaegemea kwa Ruto, anauza Ruto. Uzeni tu Ruto, lakini 2027 2027 hiyo siku nataka niambie speaker nikimalizia, niambie wale wanaume wameoa.
Nyumbani.
2027 ni ile tarehe ataachilia kupiga kura. Tukiamkia hiyo tarehe, bibi yako alale sitting room, we ulale bedroom.
Ukilala na bibi yako kwa kitanda utakula hiyo kitu ikuwe tamu, uchelewe kwenda kufukuza Kasongo. Saa 6 sharp tumeamuka, tumeenda polling station. Kasongo must go home na timu yao.
One time, one time. Hivyo hivyo. Hivyo.